Furaha nikisema neno haleluya, kwa sababu sioni haya kumkiri Kristo hadharani. Na mimi naomba niwaambie, nimeokoka, ninampenda Yesu. Kwa maana hiyo naweza nikasimama hapa, nilikuwa namuuliza mkuu wa mkoa ninakwenda kusema nini? Akaniambia ni maombi tu. Nikamwambia kama ni hivyo basi Jehova jina lake lihimidiwe. Kwa sababu kama ni maombi tu, basi na sisi wengine chakula chetu ni maombi. Naomba nichukue fursa hii kipekee kabisa kwanza kuwapa pole wahanga wote ambao wamepata matatizo mbalimbali na pepo la ajali katika mkoa wetu wa Mbeya na hususani pale katika kilima cha Iwambi. Lakini vile vile pamoja na kuwapa pole na familia zao zote, nichukue fursa hii ya kipekee kumpongeza Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na wasaidizi wake wote kubeba maono haya ya kukumbuka kwamba sasa kuna umuhimu wote kwa pamoja katika kukusanya nguvu kuombea mkoa wetu wa Mbeya na hususan swala zima linaloitwa pepo la ajali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakupongeza sana kwa hilo wazo na Mungu atakubariki kwa sababu nyinyi ni wateuliwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Magufuli kuja kutusaidia sisi wana Mbeya. Kwa maana hiyo, mnapokuwa mnakumbuka kwamba Mbeya kwa Mungu inawezekana kunapotokea matatizo kama haya, hii ni hekima ya kimungu ambayo inatakiwa kufanyika, wala sio siri. Nimesimama hapa, mimi ni muujiza unaoishi. Miaka 6 iliyopita kwenye kilima hicho hicho hapo cha Iwambi kuelekea Mbalizi kulikuwa na ajali mbaya sana. Wengi hapa ni mashahidi, kweli si kweli? Mimi ni muujiza unaoishi kwa sababu ya Jehova. Katibu wangu, gari yangu iliungua moto ikawa majivu. Katibu wangu naye aliungua moto pale pale akawa majivu. Dereva wangu aliungua moto upande mzima. Watu zaidi ya 14 walifariki kwa sababu mbele yetu kulikuwa na kosta, nyuma yetu kulikuwa na lori likatupiga kwa nyuma, lilikuwa lori la mafuta. Kilichotokea wote hatujui, na kilichotokea kwangu hata mimi sijui, lakini ni kwa ajili ya Bwana ninampa Jehova utukufu. Na haya matukio yamekuwa yakiendelea katika eneo hilo hilo. Kama sio kumlilia Bwana wa majeshi, nini kifanyike? Lakini naomba niwaambie, pamoja na haya yote, serikali ya awamu ya 5 imejizatiti vema kuhakikisha kwamba pia hili tatizo linavumbuliwa, linatafutiwa ufumbuzi. Na ndio maana waziri wetu wa mambo ya ndani na waziri wetu wa ujenzi walifika Mbeya mara moja kuhakikisha tatizo hili mwisho wake utakuwa ni nini. Na nyinyi wengi ni mashahidi, hata mimi kama mbunge bungeni nimekuwa nikisema barabara hii kwa kweli ajali ni nyingi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni shahidi, hata vikao vyetu vya mkoa vya road board nimekuwa nikiimba tupatiwe barabara ya mchepuko, na yenyewe itasaidia. Lakini leo tuna jambo moja tu, nalo ni maombi. Yanaposhindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani Kumenoga.